Habari, mimi ni investor kutoka EARNJET. Nipo hapa kukuelezea kwa kifupi zaidi kuhusu EARNJET. Kuna swali kubwa ambalo watu wengi huuliza kwamba EARNJET inapataje fedha za kutulipa sisi kama investors? Iko hivi, kwa mfano, kuna biashara kubwa ambazo zipo na unaweza kuwa unazifahamu au unazisikia. Kwa mfano benki, mifuko ya hifadhi za jamii. Hizi zote ni aina za biashara zinazofanana na EARNJET. Kwa mfano benki, utaweka pesa na baada ya muda utaenda kuichukua, haizai. Vile vile wakati ukitoa unakatwa. Lakini EARNJET haiko hivyo. Kuna mifuko ya hifadhi ambayo mtu anafanya kazi, anakatwa ile pesa, ile pesa inaenda na baada ya muda anakuja kuchukua pesa nyingi zaidi. Hii pia ni aina ya biashara inayofanana na EARNJET. Iko hivi. Kwa mfano umeweka pesa mfuko wa jamii, ile pesa haulipwi kila siku, inajiwekeza, inafanyiwa biashara, faida ndio unakuja kuipata baada ya muda fulani utakao uhitaji. Sasa ni kama EARNJET tu. EARNJET yenyewe imeona ina uwezo wa kukulipa pesa yako kila siku ndani ya muda fulani wa kuwekeza katika siku 100. Kwa hiyo una uwezo wa kuona kwamba unawekeza na unalipwa kila siku mafao yako ya kila siku mpaka muda ambao utakuwa wa uwekezaji umeisha. Basi iko hivi, EARNJET nao unaweka pesa kwao, wanafanyia biashara ya kila siku ambayo pia wanakuwa wana uwezo wa kupata faida na wakakulipa kiasi chako wewe, na wao wakachukua faida yao, yaani mnagawana. Kwa hiyo utaona kwamba EARNJET ni ubunifu wa platform nzuri zaidi ambayo inakupa uhakika wa faida tu na kuwa una uwezo wa kuiona pesa yako kwa kila siku kuanzia muda utakao kuwa umeinvest. Karibu sana EARNJET. Karibu tujifunze zaidi, subscribe uendelee kupata maelezo zaidi kuhusu EARNJET. Like pamoja na kushare. Waalike na wengine tujifunze pamoja.
Natumaini umeelewa jinsi gani ambavyo EARNJET inapata pesa na kuwalipa mafao kama investors.